Ukweli wa kuishi. Kama nilivyoweza kueleza, leo tutajifunza mambo mengi mazuri ambayo ni faida juu ya habari pia ya yale tuliyozungumza kama elimu ya viumbe. Ninapozungumza elimu ya viumbe, maana yake tunazungumzia elimu ya uumbaji, maana kuna baadhi ya wengi ambao bado hawajafahamu kwamba hatua za uumbaji zilikuwa katika uwiano gani na kipi ni kiumbe, yapi ni mazingira yaliyoandaliwa kwa ajili ya viumbe. Na ndio maana bahati mbaya wengi wamejikuta wakiishi maisha yasiyo na uhalisia katika kuishi kwao, kwa sababu wanakuwa hawajajua ipi iliyo asili yao na upi ulio ukweli wao katika kuishi kwao. Kabla sijaendelea, ndugu wanajadi, naomba nitoe tangazo kwa wale ambao mna nafasi. Ninawakaribisha kwenye tambiko kubwa ambalo tutalifanya kanda ya kati, linalojumuisha machifu wote wa kanda ya kati, ambalo litafanyikia pale Dodoma, ambalo mimi kama katibu mkuu wa Muungano wa Falme za Afrika ni mmoja kati ya viongozi wakuu tutakaosimama na hilo tambiko. Hivyo ninawakaribisha sana Dodoma, eneo la Kisasa, njia ya Kisasa kuelekea Bwibwi, ndipo tambiko letu litakapoweza kufanyikia. Wewe ulishawahi kufika, nadhani uliona baadhi ya umati wa watu ambao tunakuwa nao pale. Hivyo kwa wale ambao mna nafasi, ndugu zangu, nawakaribisha kwa upendo wa dhati katika hatua hiyo, ambapo pia yapo mengi mazuri tunayoendelea kujifunza katika kuishi kwetu, yaliyo faida na yenye maana katika kuishi kwetu. Baada ya tangazo hilo, basi kama nilivyoweza kuzungumza, nitamwachia mzee wa baraza hapa ili aweze kuendelea na machache mtakayoendelea nayo kwa dakika chache tu, halafu baada ya hapo tutaungana tena kwa ajili ya kuweza kuendeleza somo letu zuri ambalo nimezungumzia juu ya habari ya elimu. Elimu ya nini?
Ya viumbe.
Elimu ya viumbe, ambapo leo pana baadhi ya wengi ambao wamekuwa wakifanya ibada kwa viumbe wakihisi pengine ni Mungu. Utaweza sasa kubaini wazi kwamba kumbe hayo maombi mlikuwa mnaomba viumbe wenzenu, na kwa bahati nzuri mbaya si viumbe walio na uhalisia katika kuishi, hivyo hata uwiano wa majibu unakuwa hauwezi kupatikana, hasa wale walio na ibada kwa Adonai, Jehova au Jehova na Mungu wa Israeli. Utaweza kufahamu hao ni viumbe wa aina gani pia, ili kuweza kubaini wazi kumbe ndio maana hata yale tunayoyaomba hayajibiwi, kwa sababu tunaomba maombi kwa Mungu asiyekuwa yeye. Tunaomba maombi kwa Mungu asiyejibu, maombi ya Mungu ambayo hakika ni maelekezo ya system, ambapo naomba jambo ambalo halina uhalisia katika kuishi kwako. Karibu sana baba.
Asante sana.
Na
Jamani, karibuni sana kwenye mafundisho ya siku ya leo. Nafikiri kitu ambacho tunaenda kujifunza kwa leo, mfalme kasha kitanguliza ukizungumza, tunaenda kujifunza elimu ya viumbe. Na bahati nzuri amesema tunazungumza ni mdahalo. Kwa hiyo kila mtu atatoa lile lililokuwa la kwake, alafu tutalizungumza kwa pamoja. Tunao wakongwe hapa ambao tutajadiliana kwa yule ambaye atakuwa ametoa lilo wazo lake. Tutajadili kwa pamoja, atakalotushinda basi mfalme atakapokuja tutamrudishia tena masuala yale ambayo tulikuwa tumeyatengeneza. Kwa hiyo niwakaribishe kwa ajili ya hilo. Nafikiri ningependa zaidi tujikite kwenye somo la leo ili tutengeneze maswali mengi pindi anaporudi tu maswali haya haya somo la leo haya haya ndio tudili nayo. Nasubiri maswali yenu. Mimi huwaga napenda sana niulize maswali ili niangalie nimefikia hatua gani. Napenda sana hiyo hatua, maana hata ujamaa kidogo tushaye kufanyaga midahalo pamoja, wewe unafahamu hilo. Karibu.
Habari za asubuhi wapendwa,
Salama kabisa.
wanajadi wenzangu. Mimi na maswali kama mawili ya sasa naenda kuyatamka kama ifuatavyo. Tunafahamu kabisa kwa kwamba tumetoka katika dini au katika imani kutokana na mazingira ambayo tuliyakuta kupitia kwa wazazi wetu. Sasa leo hii tupo kwenye jadi. Sasa na huwa najiuliza maswali mimi kama mimi sasa nahitaji nipate majibu kwamba kuna mtu kazaliwa, babake anakwenda kanisani, mamake anakwenda kanisani. Amemkuta babu yake anakwenda kanisani, bibi yake anakwenda kanisani. Sasa yeye kakamatwa na mzimu.
Hiyo roho ya mzimu kwa nini siwakamate wale wahusika wakubwa ambao walikuwa wanafahamu walau kwa namna moja ama nyingine, inakuja kumkamata ambaye hajui wala haelewi na hajui ataanzia wapi. Hiyo roho inakuwa ilikuwa imekaa katika mazingira gani ikisubiri kumtesa mtu asiyefahamu? Na kwa nini labda isimwambie kumwambia bwana mimi nimekuja ni mzimu, nataka moja mbili tatu nne, anabaki tu ni kumsumbua, labda kama anaumwa ataumwa, kama ni kuteseka atateseka, kama hatafanikiwa basi hatafanikiwa, maisha yake anakuwa anaenda tu. Na mwingine yamkini hata asizae, awe mwanaume au mwanamke, anakuwa anaishi hivyo, atapima hospitali, ugonjwa hauonekani, anakwenda kwa ganga kienyeji haponi.
Sawa, hiyo ni la kwanza. La pili,
Na la pili nazungumzia hapo, labda niongezee tu labda kwa kusema kwa kuongezea. Sasa huo mzimu unakuwa ulikuwa unakaa wapi, ulishindwa kuwakamata wale wahusika ambao ni baba na mama au na bibi, umekuja kumkamata mtoto au mjukuu.
baba, swali ni zuri na ni gumu, lakini nafikiri kwa uelewa wangu nitalijibu kama ninavyoelewa, na mfalme akija tutamrudia yeye mwenyewe. Kwa jinsi ninavyofahamu ni kwamba asili huwa inajitahidi kujitafuta, yaani unapokuwa umeipoteza asili, huwaga hahitaji asili yenyewe kupotea, na ndiyo maana inajitokeza kwa mmoja wa familia. Yule mmoja wa familia mpaka anajitokeza kuchaguliwa yule, sio kwamba yeye ana vingi vya kuwazidi wenzie, kwamba sio kwamba yeye ni bora sana kuliko wenzake, lakini kwa nini anatafutwa mmoja wao wa familia? Ni kwa ajili ya kujidhihirisha na pengine kuwakumbusha kwamba mmetusahau sisi. Kwa hiyo sasa kupitia huyu ni lazima, kwa sababu wewe una mtoto sawa, anaumwa pengine. Sasa ule ugonjwa ulioumwa wewe si haujui ni ugonjwa gani, unalazimika kumtafuta anayejua, ambaye ana taaluma ya nini ya madaktari, kwamba sasa mwanangu kwa sababu anaumwa, ngoja nimpeleke hospitali, pengine atatafutwa mtaalamu wa kujua chanzo chake nini, atapimwa na atagundulika anaumwa kitu gani. Kwa hiyo sasa, kwa uelewa ambao niko nao kwamba ile inajitokeza kwa mmoja wa familia kuwakumbusha, kwa sababu atakapoumwa ugonjwa ambao hamtautambua, eza kuwa kichaa au kutokuzaa au na nini, inawafanya nini wanafamilia nyinyi kuanza kuzunguka na kujua huyu anasumbuliwa na kitu gani? Na kitendo cha kuanza kuzunguka na kutaka kujua huyu anasumbuliwa na kitu gani, ndio pale pale mtakapokuja kugundua kwamba wale waliokuwepo wazee wenu wa familia yenu mmewatenga, mmewaacha. Kwa hiyo ili huyu mtu awe kwenye hali nzuri, anawalazimika sasa nyinyi mwanze kutafuta na kufuata taratibu ambazo zinatakiwa zifuatwe ili muweze kujikwamua na ile changamoto ambayo inakuwa imejitokeza. Kwa maana yake ile ni kama sehemu ya kuwakumbusheni kwamba sasa mmetusahau muda mrefu. Sasa kupitia huyu wa kwenu tutamkamata huyu ili muweze kutambua uwepo wetu sisi na muweze kutufahamu, na lazima mtafanya, na msipofanya kwa sababu yule aliyeathirika itakuwa ni mateso kwa upande wenu nyinyi. Sasa wewe kama mwanao anaumwa na mtoto unajua kabisa hali yake sio nzuri, utaacha kumpeleka kwa daktari?
Nitampeleka,
Ukishampeleka kwa daktari akikwambia mnunulie dawa, utashindwa kumnunulia?
nitamnunulia
Sasa ndio hivyo, wazee wanazima wajitokeze kwa mmoja wa familia ili kuwakumbusheni na kuambia tupo, mmetusahau na inatakiwa muishi misingi yetu ili huyu aweze kuwa salama. Na atakapokuwa salama, yule yule ambaye alikuwa amechaguliwa akisimama sawa sawa, anaweza akawasaidieni wote ambao mlikuwepo mna changamoto nyingi ambazo mnakuwa nyinyi hamzioni na hamzielewi. Mimi kwa uelewa wangu bwana nitaishia hapo. Ila sasa kwa muda huo watakuwa wanakaa wapi muda wote mpaka wanakuja kujitokeza kwa muda mrefu? Lazima wasubirie. Hata we mtoto akichemka leo uweze kusema ngoja nimpeleke kwa daktari moja kwa moja. Utaangalia ngoja niangalie jua lizame itakuwaje. Kwa na wao wanabidi watulie kwanza angalie. Ina maana wote hakuna aliyeweza kujipambanua akili yake na kujua kwamba sisi tupo na tunatakiwa tukuenziwa. Hiyo ndo nahisi itakuwa ni sababu. Lakini hili sio jibu la sahihi la moja kwa moja. Ila mfalme akija tutalirudisha kwake.
bi yake. Kwa nini wazazi wanakuwa hawajui, au kwa nini wenye mzimu usiseme, unakuwa unamtesa tu mtu? Kwa sababu sio mizimu yote ambayo huwa inapanda, kwa sababu kuna wengine wanapandisha, wanajitahidi kusema walau wazazi wanapata, ah, kumbe kweli hili jambo lilikuwepo. Yule ambaye ni maana yake kwamba mizimu haipandi kichwani kwake tu, anakuwa labda anaumwa kama ndio kichani, kuvaa nguo, anaruka, anaenda hivi, anafanya vile.
Na lingine huwa ni moja, kwa sababu kuna wengine kweli hawaingii kwenye hali hiyo. Na mara nyingi huwa ni kwa sababu ya puuzaji, kwa sababu sisi wote kama wale wote ambao wanabahatika kupata taarifa za ndoto, Wale wanaoota itakuwa ni shahidi kwako pia kwamba huwaga watu tunapewa taarifa nyingi lakini hatuzifanyii kazi. Inawezekana wameshapewa maelekezo muda mrefu sana wale waliokuwa wazazi wao, lakini hawakuyatekeleza, kwa sababu kama wewe umeoteshwa kwamba inatakiwa ufanye 1 2 3 1 2 3, au una tatizo 1 2 3 1 2 3, ukalipuuza, afu baadaye likaja kutokea kwenye familia, ni lawama ya nani?
Alama ya kwa.
Ni lawama kwako. Kwa maana yake ni kwamba yani anakuja kupatikana katika wajukuu au katika watoto, kwa sababu wewe mhusika ambaye ni kiongozi wa ile familia umeshapewa maelekezo muda mrefu tu, pengine hukuyaelewa au ulishindwa kuyaelewa. Kwa hiyo wanabidi watafute njia mbadala sasa namna ya kukuelewesha ili uweze kujua kwamba sasa kinachotakiwa kifanyike ni hiki kwa vitendo. Maana kwa maelekezo kawaida umeshindwa kuelewa, wanaamua kutafuta njia hiyo ili kuweza kukuelewesha zaidi kwamba sasa hapa ulikofika umepita, sasa umevuka mipaka. Hebu kumbuka kwamba nataka tufike kwa mfumo huo. Fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki ili uweze kuishi maisha ambayo waliishi sisi kabla ya sisi hatujaacha miili. Nafikiri inakuwa sababu ni hiyo. Pengine kama kutakuwa na maelekezo zaidi, mimi nasema mfalme akija tutaendelea. Mzee wangu.
Nashukuru.
Umeridhika baba?
Nimeelezeka.
Haya, karibu mwingine. Hili swala ambalo tunaenda kujifunza somo la leo ni elimu ya viumbe. Elimu ya viumbe, mkisikia elimu ya viumbe nyie mnalielewaje? Ni viumbe gani vinazungumziwa na ni viumbe gani ambavyo tunataka kujifunza? Yaani kabla hajaja au tuwe tunajua. Tunajifunza elimu ya viumbe, viumbe wa aina gani? Na hawa viumbe mnafikiri wanatusaidia nini katika kuishi kwetu? Maana ni elimu ya viumbe, na viumbe ni sio watu tu. Kuna viumbe wengi wanatuzunguka. Haya, ukisikia elimu ya viumbe unalielewaje? Wakati natoka naelekea sehemu husika nikakutana na hawa wanaitwaje hawa nani? Wanakula kula sana kuku.
Kicheche.
Vicheche hawa. Bana, nikakuta sija aligongwa na pikipiki, sija aliuawa vipi. Nimemkuta kako barabarani kamekufa. Unajua yule sijawahi kumuona live hivi akiwa kwa mbali unamuona, lakini kakiwa hapa karibu sikuwahi kukashuhudia. Lakini cha ajabu niliingiwa na roho ya huruma sana. Yaani nijiuliza, kaka wa kiumbe kamekufa hapa, kako barabarani. Mwisho wa siku pikipiki itakuja takasaga, gari itakuja takakanyaga katasagika. Nikajikuta naingiwa na huruma, nikakatoa nikaenda kukatupa mbali. Hivi kwa nyinyi wanajadi, nilikuwa niko sahihi au nilikosea? Maana wale sio viumbe wanaotuhusu. Sio mtu yule kusema kwamba yule anafugwa, pengine usema huyu ni mbwa bana, wakati mwingine mbwa anakuaga na msaada sana kwetu, lakini sio mbwa yule. Hafugwi wala hafanyi chochote, lakini jingia na yani si kwa kwamba nimedhamiria, lakini ile kumuona tu yuko pale nikaona sasa mwili wake utaharibika haribika kwa sababu hakapo tena pale, imebaki ni mwili wake. Nikajikuta tunauchukua naenda kuutupa. Je, nilikosea?
Na kwa mimi ulifanya vizuri.
Karibu da.
Ulipatia alafu ulikosea, sababu ulivyomtoa ulimtupa, ila hujamchimbia hata kidogo ukamfunika, ingekuwa sahihi zaidi.
Nilikuwa sina namna ya kumchimbia kwa sababu nilikuwa napita tu njia. Yaani sikuwa na chochote cha kuweza kusema kwamba ningemhifadhi kwa mfumo huu.
Kijiti ungekitupa chini, hata majani, vijiti, something yani ungekuwa umemhifadhi kama nafsi ilikuwa ina nadhani.
Nimekutana na kitu kibaya,
Ndio, ambacho kama nakutana na paka au na kitu kingine kimekufa hairuhusiwi.
halafu kwenye ukoo wenu hairuhusiwi kushiriki na kile kiumbe kwa vyovyote vile.
Ehe.
Halafu
Nikiwa mwanajadi, mimi nasaidika vipi na familia yangu inasitirika isidhurike?
nani anaweza akatusaidia?
Tunarudi pale pale Malikia, kitu kinachoongeza kinasema dhamira yako ni nini na unaongozwa vipi, kwa sababu kila mmoja ana A na B kwenye katika nafsi yake, licha kwamba familia zina sheria zake ambazo zimeweka kutokana na jadi ambayo jinsi ilivyo, lakini kuna sehemu kabisa unaona hili kwa mimi natakiwa nifanye hivi kwa sababu ya kusolve hili jambo liende sawa sawa. Lakini kama sheria kweli inakubana na mazingira unaona hayafai, ni bora ukaacha, kwa sababu usije kujikuta unatumbukia kwenye tatizo wakati unalifahamu. Ndio maana hata tulipokuwa makanisani tulikuwa tunaambiwa ukijazwa Roho Mtakatifu maanake unakuwa umefuzu, kila kitu kwako kinakuwa kina majibu. Sio kila kitu ambacho unaweza kukifanya, hapana, kuna vingine utaviacha kwa sababu unaongozwa. Sasa kama sheria za familia zinakwambia hichi kitu usishiriki, wewe nafsi yako inakwambia ushiriki, basi hiyo nafsi yako ukiona huwa inakupa majibu sahihi, basi ni vizuri ukafanya, kwa sababu utakuwa umeiridhisha na ule mwenendo wako utakuwa umeenda sahihi, kwa sababu ndivyo majibu yanapatikana pale unapokutana na tukio.
Amesema hivi, labda kama nimemuelewa vibaya. Amekutana na kitu kibaya, sawa, Yeye kwa miiko yake na koo yake kile kitu haruhusiwi, yani hawana uhusiano wowote.
Ndio. Hawataki.
Hata kukiona tu.
Hata yeye atafanyaje sasa ili kujiondoa na ile changamoto, ule ubaya usije ukamwathiri yeye pengine na ukoo mzima?
Ndio maana nimesema dhamira. Mfano kama mimi nikiota ndoto nikiifanyia kazi huwa napata majibu.
Mm. Sawa.
Ndio hiyo hiyo itakayonifanya nifanye kile kitu.
Mm.
Je, dhamira yangu imeridhika nifanye? Kama huwa nafanya vitu vinapata majibu kwa sababu nimetoa kwenye moyo wangu, kwenye dhamira yangu, nitakifanya hata kama sheria yangu inanikataza ya familia. Lakini kama dhamira yangu itakataa na familia inajua kabisa sheria hii ya kufanya jambo hili inakataa, nitaacha kwa sababu nitakuwa nafanya makosa kwa sababu ninayajua.
Mimi nitaongezea kitu hapa. Kukutana na kitu ambacho ni adui wako na koo yako ni sawasawa na wewe kukutana na mhalifu. Sawa? Kwa sababu adui kwako wewe na koo yako, maana yake usipomdhuru wewe atakudhuru wewe. Si mna vita? Kama nyinyi ni maadui, cha kufanya ni nini? Unaangalia kile ambacho umekutana nacho. Je, unaweza kukikabili kwa mfumo upi? Kwa kupambana nacho hivi ana kwa ana, au unaweza kushindana nacho kwa njia ya maombi? Karibu.
Unajua kwa nini nimesema hivyo?
Mm.
Na ushuhuda mimi kwa ndugu yangu,
Mm.
mtoto wa baba mdogo.
Mm.
Yeye baada ya kujiingiza tuko huko Dar es Salaam, na yupo huko huko,
Mm.
alikataa koo za nyumbani, akasema ameokoka.
Mm.
Kakataa kabisa, na ni wa kike. Mimi kwa kweli haya mambo sijui mnayofanya ya kimila siyataki, nimeokoka.
Mm. Mm.
Lakini mpaka leo hii hakuna anachokielewa, akili zake zimeruka kwa sababu alipingana na koo ambayo inaonyesha mababu na mababu alipingana nayo. Ndio maana nasema hivi, unataka kusaidia kitu na koo yako inakataa, utafanya nini?
Mm. Kama swala limejitokeza kwenye maisha yako na koo yako pia haihusiani na hiyo kitu, kwa mwanajadi kitu cha kwanza ni maombi. Kwa sababu kama umekutana na kitu ambacho huwezi kupambana nacho uso kwa uso hivi ana kwa ana, njia pekee ya kujinasua ni kuita wazee na kuomba usaidizi jinsi ya kujinasua na ile changamoto. Kwa mfano, umekutana labda na jini ambaye ni mbaya, si mwema, kwa sababu tunajua kuna majini wema na wabaya. Umekutana na jini mbaya, we kama mtu huwezi kupambana naye hivi kwa kupigana naye kwa ngumi, huwezi. Utafanyaje? Inakulazimu utafute mazingira ambayo yatakuwa ni tulivu kwa upande wako, utaweka uwepo na kuita wazee waweze kusaidia katika hilo, maana huna jinsi ya kujiweza kujitetea kama huwezi kushindana na kitu cha aina hiyo. Inakutafuta tu, inakulazimu yani utafute mazingira sahihi kwa upande wako, uite uwepo wazee, waambie wazee wangu nimekutana na changamoto 1 2 3 1 2 3. Kwa uwezo wangu binafsi kujiondoa kwenye changamoto mimi siwezi. Naombeni msimame kwa niaba yangu mnitetee kwa ajili ya hili jambo, kwa sababu binafsi nitafanyaje? Sina ujanja wote wa kushindana na hili jambo. Huwezi kushinda pasipo kuita kufanya maombi, kwa sababu kuna mazingira mengine yanakuzuia kuamua kwa akili kawaida. Hasa umekutana na kiumbe ambacho wewe huwezi kushindana nacho, utafanyaje? Na hata kama sasa ukisema ukimbie, huwezi kukiacha. Huna la kufanya, ni lazima uite uwepo wa wazee, unaomba Mungu, naombeni niondolee changamoto hii ambayo imenikuta sasa hivi, na hii changamoto isije ikaniathiri mimi pamoja na ukoo wangu, kwa sababu nikiliacha mimi ukoo wangu wote unafanyaje? Unaathirika. Yaani ni lazima ufanye hivyo, huna njia nyingine. Nimejibu vizuri? Haya, karibuni mwingine. Mimi nataka tupigane maswali hapa mpaka basi.
Mimi kumsaidia Malkia kwa sababu yule aliasi na muasi siku zote, kwa sababu hajafa huwa anasamehewa.
Mm.
Kwa hiyo yeye alitakiwa arudi kule nyumbani kule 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 ambako wanafanya mila na desturi, aende akamwombee kule kule. Wao ndio watajua jinsi ya kumsaidia, kwa sababu hamna ujanja, kwa sababu yupo ndani ya familia.
Asante.
Hataki.
Mfinde, nina swali sana nzuri sana kwa ajili yako. Wewe mwenyewe utusaidie. Uzuri hapa walio wengi tulikuwepo kwenye imani za kidini, asilimia kubwa wote hapa. Mtu ambaye kwa imani ya kidini, naomba nielewe hili swali ninaloliuliza, ni kwa imani ya kidini. Mtu ambaye alikuwa amesimama sawa sawa na mpaka sasa hivi tuseme aliyesimama sawa sawa kwa imani yake ya kidini, sawa, Halafu wewe ambaye upo kwenye jadi ukamwambia anahitaji tufanye tambiko, kitu cha kwanza anachokifanya kwako ni nini?
Nilipiti.
Anachokiona, yani ni hivi, nasema hivi, wewe umekutana na mtu ambaye amesimama sawa sawa kwenye dini, sawa? Halafu wewe upo kwenye jadi, ukamwambia kitu cha kwanza nataka tufanyike hapa kwenye familia, nataka tufanye tambiko. Mtu ambaye yupo kwenye dini unafikiri atakujibu kitu gani?
Atakataa.
Kitu anachokifanya, unajua watu wa kwenye dini wana kitu kimoja, wanasema muombee adui yako, kwa sababu cha kwanza na kuhesabu kama wewe ni adui yake. Yaani unanipeleka kwenye mizimu mimi nimeokoka. Umeona? Ndio kitu ambacho nakitanguliza kwake. Atakachokifanya kwako, huaga anatafuta siku, anaweza kafunga hata siku mbili tatu, anakufungia wewe ili uokoke uwe kama yeye. Yaani anachokiona wewe umekengeuka, umepotea. Kwa anachokifanya ni kukuombea kwamba sasa mimi lazima nifanye ibada kwa ajili yako, nikuombee wewe ili uwe kama mimi, yani umjue Yesu, umtii Mungu kama ninavyomtii. Kwa hiyo unachotakiwa ukifanya na wewe, ukimwona mtu aeneo kwenye familia, naomba ufanye kitu kimoja, na wewe chukua jukumu hilo hilo, ongea na wazee. Wazee wetu, huyu amepotea, hatuna jinsi ya kumsaidia, pambaneni na yeye ili huyu aweze kutusikiza, pengine kwa yale machache ambayo tutakayomwambia tusikilize, kwa sababu huwezi, yeye ana imani yake na wewe una imani yako. Cha kufanya lazima wewe imani yako imsaidie yeye ambaye hajui wapi yupo na hajui anachokifanya. Lazima uombe kwa ajili ya kumsaidia kama yeye anavyoomba kwa ajili ya kusaidia akiona umepotoka. Karibu.
Yaani iko hivi, yule pale, yaani nataka kuuliza kilichomwadhibu ni ukoo ama ni ilikuwa ni tambiko la bibi mzaa baba alifariki, tukawa tumefanya tambiko, yani familia ya ukoo wetu, mama zetu walikuwa hawahusiki, familia ya ukoo wa kwetu sisi. Je, aliyemwadhibu ni roho ya bibi ama ni ukoo?
Nafikiri moja kwa moja ameadhibiwa na wazee. Yaani kama aliweza kuitwa kwenye koo wote
Tena hakuwepo, ila alisubiriwa, akaambiwa baba yake hata kama akimaliza miaka 3 hiki lazima kifanyike kwa mtoto wake.
na akashindwa kufika.
Lakini alipokuja alikana mbele ya baba akamwambia, nimeokoka, siwezi kufanya mambo ya kimila ninayoyataka. Lakini mpaka leo hii hapa, hata mimi nikimpigia simu hatutoelewana hata kitu kimoja. Na kisikia hata kama ndugu amekuja Dar es Salaam hapa, anasema amnipeleke nyumbani kwa ajili ya nini?
Yaani moja kwa moja upo kwenye adhabu ya hatari.
Huyo alikuwa kalitafuta mwenyewe.
Yaani amelitafuta amelipata na linamtafuna, kwa sababu kitendo cha kwanza kuwakimbia ndugu zako, wewe unataka ukutane na nani? Kama ndugu yako mwenyewe umemuona hakufai, unamtafuta nani? Maana yake ni unajiadhibu na ataadhibiwa zaidi. Yaani hayo wanayomuona nayo si ajabu akawa ni madogo yakaja makubwa zaidi ya hayo. Au pengine hawapati nafasi ya kuongea naye wakajua anayoyapitia, kwa sababu anajificha. Sasa mtu ameshaitwa mara ya kwanza amekiuka mpaka akasubiriwa bado hatii, unategemea kitakachomkuta ni nini?
Naye hajielewi,
Ni laana itamkuta na itamtafuna.
hajielewi anachokifanya.
Basi fanyeni ibada kwa ajili yake, aidha mumuombee msamaha kwa wazee muweze kumsaidia. Nje ya hapo laana yake itakayomtafuna ni kubwa zaidi. Sasa wenzio wanakuita tena kabisa, tunakusubiri bana, ni wewe unachelewesha jambo, huendi. Ni swala la wazee, wanakuachaje?
Sugu. Muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget,
Fadhaget, Fadhaget, na Dr. Fadhili Emili. Fadhaget, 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 na Dr. Fadhili Emili.
yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda. Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.